Jina langu ni Isidori Kiwale, ni mratibu wa tiba hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Tuko hapa Mnazi Mmoja tukishuhudia siku ya mwisho ya maadhimisho ya wiki ya magonjwa ya kuadhimisha siku ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo hufanyika kila mwaka kila ifikapo mwezi wa 11. Wiki ya pili ya mwezi wa 11 ndio siku ya magonjwa yasiyoambukiza. Na kwa sasa hivi tunaelekea mwisho. Tumeanza toka tarehe 7 katika hospitali ya Mwananyamala. Tulijiandaa kabla wiki hii haijafika, tukajiandaa kuwapima afya majirani zetu, wateja wetu, ndugu zetu wote ambao wanajihisi kwamba wako salama. Hatupimi wagonjwa, tunapima wale wote wanahisi kwamba wako salama, wanafanya kazi, wanatoka. Ndio nguvu kazi tunayoipima. Kwa hiyo kwa sababu tunapima nguvu kazi, tukaona ni muhimu tukaja na ujumbe wetu kama hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Ujumbe wetu unasema mambo mawili, kwamba huwezi ukawa na taifa ambalo ni gonjwa ukajenga viwanda. Kwa hiyo naomba nigeuke uwaone ujumbe wetu. Asante. Sasa tukaamua tuwapime wananchi wa Mwananyamala na wilaya ya Kinondoni kwa ujumla. Tunawapima uzito, urefu, sukari, tunapima bure. Vyote hivyo tunafanya bure, huduma zote ni bure. Kwa muda wa wiki nzima tumefanya hilo zoezi na mpaka leo tumefikia hitimisho. Lakini pia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala ilifanya punguzo la bei, ukizingatia ni hospitali ya serikali ambapo kwingine kote wanachanja si chini ya 30,000 na kuendelea, hujaongelea private bado. Kwa hiyo tunafanya hilo zoezi na bado tutaendelea nalo. Ni punguzo hospitali imeamua kutoa kwa wananchi wake wa wilaya ya Kinondoni. Lakini pia turudi kwenye wananchi wa kawaida. Nini maana ya magonjwa yasiyoambukiza? Magonjwa yasiyoambukiza kwa mwaka mmoja ulimwenguni wanakufa zaidi ya watu milioni 41. Milioni 41 ni karibu Watanzania tuko milioni ngapi? Sasa angalia milioni 41 inakufa kwa mwaka kwa magonjwa yasiyoambukiza. Lakini magonjwa hayo ni yapi? Watu wanaweza wakafikiri kwamba angalau tuwakumbushe magonjwa hayo yanahusiana na magonjwa yote yanayohusiana na mishipa ya damu na kundi la kwanza ni mishipa ya damu na magonjwa yote ya moyo, cardiovascular diseases zote. Ukisikia mtu ana pressure, ukisikia mtu ana sijui matatizo ya moyo, yote hayo ndio yanapelekea vifo. Vifo hivyo ni vingi zaidi ya hiyo milioni 41 nilotaja, milioni 17 yote inakufa kwa magonjwa ya cardiovascular diseases. Ugonjwa wa pili ni magonjwa ya kansa, saratani. Saratani ni magonjwa yasiyoambukiza. Ni kundi la pili ambalo linaua watu wengi sana. Angalau kuna milioni kama 8, 9.1 inaua watu duniani katika wale milioni 41 nilotaja. Ukiangalia katika hayo magonjwa mengi kabisa yanatokana na nini? Dunia ilikaa ikafika sehemu kuna kitu wanaita risk factors. Risk factors nini? Vitu gani vinapelekea kupata haya magonjwa? Sasa tukienda kwenye risk factors nyingi, kubwa kabisa kuliko yote, senta ya vyote ni maisha yetu, mtindo wetu wa maisha tunavyoishi. Mtindo wa maisha tunamaanisha nini? Unaamka asubuhi mpaka jioni umefanya nini? Umekula nini? Kitu gani hujafuatilia? Na mwisho wa siku vitu gani vinakuletea wewe maisha ya furaha? Watu wengi ukiwaambia hayo wanahisi labda wewe kwa sababu wewe ni daktari, lakini si kweli. Ukikaa toka asubuhi mpaka jioni unakula tu, hujatembea, kuna kitu tunaita door to door. Boda boda inakuchukua nyumbani kwako mpaka ofisini, ofisini mpaka nyumbani, uko njiani unakula tu. Hayo ndio maisha ya wanaita maisha ya kutojishughulisha. Ndio kitu nambari moja kinachosababisha magonjwa.
Jambo la pili ambalo ndio lile kubwa kabisa, ulaji wako. Unakula nini? Unatumia wapi? Wanga tunaokula uwe siku zote hautoki kwenda chooni. Protini inatoka kwenda chooni, mboga mboga zinatoka kwenda chooni, mafuta ukila mengi yanaenda chooni, wanga hautoki, unaenda kujenga mwili. Unakuwaje? Bonge, sio? Ukishakuwa bonge, kuna kitu kinaitwa overweight. Overweight ni kigezo kikubwa sana kupelekea kwenye magonjwa kama kisukari, pressure na magonjwa yote ya kukosekana afya nzuri ya upumuaji. Kuna overweight na obesity. Sasa ndio hayo tunayapima pale, kwamba tunaongelea mtu tumshauri. Sasa pale Mwananyamala tunafanya hivi, tunakupima urefu wako, tunapima uzito wako, baada ya hapo tutakupima sukari yako, tutakushauri nini chakula. Na ndio maana tuna banda letu hapa la mamalishe, nutritionist yuko pale, huduma inatoka. Kwa hiyo ukija Mwananyamala utapata hiyo huduma, tutakushauri vizuri. Hata haya mambo ya usiende kukimbia hovyo, hatukwambii ukimbie, hapana. Lakini pia fuata sheria. Sheria za nchi zinasema kundi la tatu ambalo ni kubwa kabisa ni ajali. Kwa hiyo zile ajali zinasababishwa na nini? Ni magonjwa yasiyoambukiza pia, ajali, accidents zote, kutofuata sheria, kutumia vilevi, kuna magonjwa ya akili, yote yana fall kwenye lile kundi la tatu baada ya vyakula, tunasema excessive alcohol.